Kila uchao mapya yanaweza kuibuka kati ya penzi la mchekeshaji David Oyando maarufu kama Mulamwah na aliyekuwa mpenzi wake Caroline maarufu kama Sonnie, baada ya jamaa kuweza kuingia katika mitandao ya kijamii na kuweza kuanika maovu ambayo waliweza kufanyiana wakati walikuwa katika mahusiano. Sasa bana, siku ya leo Mulamwah ameweza kuweka wazi. Sasa siku ya Ijumaa Mulamwah aliweza kuweka wazi kwamba mtoto ambaye waliweza kumpata pamoja na Sonnie sio mtoto wake. Jamaa ameweza kuweka ujumbe kwamba KEILAH is not my child katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo limeweza kuzua mjadala mkali katika mitandao ya kijamii, huku watu wakimwambia kwamba mambo haya ambayo anayafanya hayastahili, lakini wengine wanasema kwamba ni vema jamaa anajitolea lawama kwamba hajaweza kumshughulikia mtoto wake na nini. Siku ya jana ikiwa ni Alhamisi, jamaa pia aliweza kutumia mitandao ya kijamii na kuweza kuanika jinsi Sonnie alikuwa akichepuka wakati walikuwa katika penzi. Sasa katika jumbe ambazo aliweza kuweka katika mitandao, kuna zile ambazo aliweza kusema kwamba Sonnie pia alijaribu kuavya mimba ambayo walikuwa nayo ya mtoto ambayo yupo sasa. Wawili hao waliweza kuachana rasmi mwaka wa 2000 na ngapi, mwaka 2021, punde baada tu ya miezi mitatu ya kuweza kujipatia mtoto wao Keilah Oyando. Lakini baada ya pale kumeweza kuwa na vuta ni kuvute, wakiweza kurushiana cheche za maneno na kila mmoja akiweza kumtuhumu mwenzio kwamba yeye ndiye alikuwa mbaya katika mahusiano. Mulamwah anasema kwamba aliweza kuondoka japo hawakuweza kukosana, lakini aliweza kujiondoa katika mahusiano yale baada ya kugundua kwamba mwenzake alikuwa anamsaliti. Kwa upande wake Sonnie pia ameweza kujitetea huku akisema kwamba mpenzi wake pia hakuwa mtu ambaye anajitetea na kusema kwamba yale yote ambaye anaweza kumtuhumu sio ya ukweli. Maoni yako ni yapi kwa yote ambaye anajibu?